Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigella ameunda tume ya watu 7 kuchunguza tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 532 unaodaiwa kufanywa na baadhi ya wataalamu wa halmashauri ya Pangani. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha kujibu hoja za mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, Shigella ameonyesha kusikitishwa sana na ubadhirifu huo ambao ni lazima waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Milioni 32 ni fedha nyingi sana kwa matundu yaliyotakiwa kujengwa. Milioni 500 ni fedha nyingi sana kwa maabara ambazo mpaka leo hazijakamilika. Na mimi nimeagiza kwenye vile yale matundu ya vyoo, maadamu nilishaunda kamati, majina yapo, wengine wako hapa, CAG, internal auditor, afisa elimu, mhandisi, na tutaongeza na mwanasheria wa serikali. Tunataka mambo haya yaishe on time, pamoja na vyombo vyetu vya dola nilivyovitaja, TAKUKURU, TISS na polisi. Na kama mkiona hili jambo halihitaji taarifa yetu ifike mwisho, nataka hiyo siku mnayotoa taarifa mnasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulichogundua, tuligundua kuna hela ziliibiwa, hawa watu tulishawakamata wako ndani. Sio mtoe taarifa ndio mniambie tumeshawakamata. Ndio maana viko vyombo hivi tumeviingiza kwenye kazi hiyo. Mkiona maeneo ambayo yanahitaji hatua zichukuliwe haraka, polisi, TAKUKURU na idara, wala msisubiri kuniletea hiyo taarifa. Chukueni hatua, iwe ni sehemu ya taarifa yenu.
Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Saidi ameeleza kwamba mtu anaweza kupotea lakini fedha za serikali hazipotei.
Pesa ya serikali haipotei. Atapotea mtu lakini sio pesa ya serikali. Kwa lazima tuwe makini, na naamini kabisa baada ya kuwafikisha matatizo yenu, na kama mkuu wa mkoa alivyoagiza, uchunguzi utafanyika na watu wanaohusika watachukuliwa hatua. Kwa sababu saa nyingine kwa uso wa kawaida unaweza ukafikiri huyu ndio guji anayehusika, lakini ukifanywa utakuta pengine yeye ni innocent.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Pangani Magharibi John Semkande amesema wao kama madiwani wamefurahishwa na uamuzi aliochukua mkuu wa mkoa.
Yaani ni uamuzi sahihi na sisi ndo tulikuwa tunautarajia, kwa sababu baada ya kutoridhika na matumizi haya tuliunda kamati ya madiwani kwa ajili ya kuchunguza fedha hizi za maabara. Kwa hiyo alipita kila maabara na kuangalia fedha shilingi ngapi zimepelekwa katika zile maabara na vifaa gani vimepelekwa. Kwa hiyo alivyokuja na ile taarifa tukawa tumeridhika nayo, lakini kidogo ilikuwa na mapungufu kwa sababu haikuonyesha ile mikataba ya mafundi na kuna mapungufu madogo madogo. Kwa hiyo tuliwaambia tena warudi tena kuikamilisha ile taarifa. Kwa hiyo sasa hizi wakati walikuwa wanaendelea ile kamati kufanya kazi, tukaona kwamba ni afadhali tulitupie moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunafurahishwa sana na swala hili la mkuu wa mkoa kwa maamuzi ambayo amechukua kuunda kamati ambayo itawashirikisha ile watu wa polisi, TAKUKURU na ofisi yake ya mkoa pale.
Naye mhandisi wa ujenzi wa wilaya Elias Mgaya alikuwa na haya ya kueleza kuhusiana na sakata hilo.
Kwa mradi ambao ulikuwa unazungumziwa wa hivyo vyoo vya matundu 8 badala ya 16, huo ni mradi wa SEDEP. Sasa mradi huu wa SEDEP ulitangazwa kitaifa. Mara ya kwanza ulitangazwa, zabuni ilitangazwa kwa level ya taifa, na BOQ iliyotumika kutangaza mradi huo ulikuwa ni BOQ ya kandarasi ambayo ilikuwa imefanyiwa competition na wakandarasi mbalimbali. Ila kwa mara ya kwanza ilitangazwa ilikosa mzabuni na baadaye ilitangazwa kwa njia ya quotation, lakini kwa maana BOQ ile ile ya kikandarasi. Sasa hoja ya msingi iliyopo hapa ni kwamba ukijenga kwa kutumia local fundi, maanake gharama zinashuka, zinakuwa ziko chini. Ukitumia wakandarasi, maanake gharama zinakuwa ziko juu, kwa sababu kuna kodi zinazoingia hapo ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT 18%, lakini kuna kodi nyingine kama income tax nazo zinaingia. Sasa wakandarasi wakati wanaandika rate zao zile, hivyo vitu vyote vya kodi wanakuwa wameingiza kwenye rate zao.
Nikiripoti MCL Matukio kwa niaba ya Raisa Saidi aliandaa taarifa hii kutoka Tanga. Mimi ni Tumaini Msowoya wa MCL Digital.